Kitu cha kwanza nikiamka chenye kinanisumbua akili tu ni kupata faranga ya mtaji ile na mimi niweze kuziendesha kidogo kidogo.
Ni biashara gani ambayo ulikuwa unatazamia kuifanya ama ulikuwa unataka kuifanya?
Biashara chochote vile tu kupata mtaji ndio magumu, ila biashara chochote inakuwa vyepesi kwangu.
Pesa.
Ndiyo.
Tuseme huko Kongo alikuwa mfanya biashara wa vitu gani?
Kongo nilikuwa nafanya biashara mbalimbali, wala narangua mboga ya mubichi, masamaki, wala nyamunyamu ya kukauka. Ndiyo.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Drama TV Online, unaendeleaje pote ulipo? Na leo bana ni moja kati ya siku ambayo ni amazing sana, tumeweza kumtembelea mama yetu hapa ambaye yupo maeneo ya huku au sio huku kwetu ukimbizini. Nafikiri sote hapa ni wakimbizi, lakini bana kuna wahamiaji wapya ambao wamekuja kututembelea huku kwetu au sio bana. Na leo tutakwenda kujua mengi sana kuhusiana naye na pia kuhusiana na maisha yake na pia kuhusiana na kujisikia kwake, anajisikiaje kuweza kuishi tena kambini Nyarugusu na hali ipoje ya maisha yake. Bana nitage Kevo behind the camera, tupo na Niga man, au sio bana? Kama unataka kwanza kutembelea channel yetu, fanya kusubscribe, like, comment na kushare kuweza kupata all favorite update kwenye channel yetu ya Drama TV, au sio? Jambo mama.
Jambo.
Endeleaje?
Salama kidogo.
Kabisa. Mbona kama vile upo mnyonge mnyonge sana?
Magonjwa na njaa.
Kabisa.
Ndiyo.
Tuseme toka uingie kambi ya Nyarugusu, labda ni kitu gani ambacho kimeweza kukupa changamoto ukizoea?
Njaa tu na maisha magumu.
Kabisa.
Ndiyo.
Tuseme kwa upande mwingine, kwa wewe ambao umeweza kuishi kule tulipotokea kwetu Kongo na huku, labda ungesema uafadhali upo wapi?
Afadhali huko kwetu Kongo.
Kongo.
Ndiyo.
Sababu kule kuna mashamba na vingine.
Kule kuna mashamba alafu chakula chochote, lakini huku maisha iko magumu, hakuna nafasi ya kupata faranga mzuri. Ndiyo.
Okay, tuseme kwa upande mwingine, labda kwa wale ambao kufahamu, labda kwa majina unaitwa nani?
Mie naitwa Happiness.
Happiness.
Ndiyo.
Tuseme labda hapo unaishi na nani, una mume au vipi?
Niko na mume.
Unaye hapa?
Ndiyo, niko na mume hapa.
Kabisa. Tuseme labda kwa upande mwingine, labda Happiness ni mama wa watoto wangapi?
Watoto 8.
Watoto 8.
Ndiyo.
Tunaendesha maisha hapa hapa.
Hapa hapa tunaendesha maisha ya kipolepole tu mimi mwenyewe.
Kabisa yani. Tuseme kwa upande mwingine, labda tuseme njaa ya huku labda imekuwa ni chanzo ambacho kinakufelisha wewe kutokufanya vitu vingapi ambavyo vingekusogeza zaidi sana kimaisha?
Kukosa tu mtaji wa kutafuta maisha hapa njo iko mgumu.
Kabisa.
Ndiyo.
Tuseme kipande mwingine labda baada wewe kuja baada kabla hujaja huku ulikuwa unafikiri labda kambi ya Nyarugusu ni kambi ambayo ipoje ipoje hivi?
Nilikuwa nasikia tu kambi ya Nyarugusu inaendelea sawa, lakini nilikuwa bado kufika hapo.
Kabisa.
Ndiyo.
Ulipokuja na umekuja kujionea magumu
Nakuja kujionea magumu iko humu kabisa.
kabisa yani. Labda tuseme kwa upande mwingine labda kwa wale ambao kidogo walikuwa na kuambia kwamba kambi ya Nyarugusu kuna hela, watu wa Marekani wanatumaga hela sana, sijui kuna watu ambao wanamiliki sijui vitu vikubwa sana vya bei ghali, labda umeshaweza kwenda ushaweza kuona hayo mambo?
Wale wenyewe wako na bandugu Marekani, mie juu sina hata ndugu Marekani, siwezi sema kwa vingi kuhusu na maisha ya Marekani, juu sina wangu Marekani. Ndiyo.
Tuseme kipi ambacho kinakupaga changamoto sana kwa siku, yani kipi ambacho huwaga ukiamkaga tu kinaanza kuanza kusumbua akili?
Kitu cha kwanza nikiamka chenye kinanisumbua akili tu ni kupata faranga ya mtaji ile na mimi niweze kuziendesha kidogo kidogo. Ndiyo.
Hivi labda kiupande mwingine ushai kumdokeza mume wako kitu kama hicho na akaweza kuangalia namna yote ambayo anaweza akafanya?
Hakuna, naona na yeye hakuna nafasi yenyewe naweza zipiga piga pate hiyo faranga. Ndiyo.
Sema hajajaribu hata hajatry hata kutafuta labda kazi?
Hakuna.
Hakuna.
Ndiyo.
Labda kiupande wako wewe ushai kufikiria labda uangalie namna gani unaweza ukabuni hata utafute hata shamba labda uanzishe hata kamtaji ka viazi labda upande na sijui matembele?
Maisha iko magumu, sijui kama naweza pata hiyo faranga, sijui kama naweza itosha wapi. Ndiyo.
Au sema kiupande mwingine labda Happiness, labda wewe umekuwa ni moja kati ya wanawake ambao unaweza sema unapambana kwa ajili ya familia yako ama mume wako ndo anapambana kwa ajili ya familia yako?
Sio wote, labda yeye akipambana napata sawa, mie nikipita napata sawa. Tunaendeleza familia kipolepole.
Okay. Tuseme labda kiupande mwingine, kiupande wako wewe labda ungetamani ni biashara gani ambayo ulikuwa unatazamia kuifanya ama ulikuwa unataka kuifanya?
Vyasara vyovyote vile tu kupata mtaji ndio magumu, ila vyasara vyote inakuwa vyepesi kwangu.
Pesa.
Ndiyo.
Tuseme huko Kongo alikuwa mfanya biashara wa vitu gani?
Kongo nilikuwa nafanya biashara mbalimbali, wala narangua mboga ya mubichi, masamaki, wala nyamunyamu ya kukauka. Ndiyo.
Hivi labda toka uje huku, labda hivi ni kitu gani ambacho ulikuwa unatamani ukifanya lakini haukuja ukikuta huku kwetu?
Huku ni vitu vya mingi naweza fanya, lakini huku franga njo naona iko matata sana.
Matata sana.
Mboga naweza uzisha, wala kabuchu naweza uzisha matomate, mafuta, vyasara viko mingi, lakini tatizo ni franga tu. Ndiyo.
Sio upande mwingine labda kwa kula, labda mnakulaga mara ngapi kwa siku?
Siku moja tu, mara moja.
Mara moja.
Ndiyo.
Na mnakula kavi itakuwa ni saa 10 mnalala.
Ndio hivyo.
Poleni sana.
Asante.
Labda upande mwingine labda kwa wale ambao kidogo wana uwezo kwa upande wa kule mazoni ya 4, mazoni ya kwanza, zoni ya pili, labda mshawahi kujaribu hata kuwasiliana na baadhi ya watu kule ambao mnaweza kufahamiana nao, ama kuhitaji kuomba hata baadhi ya kazi za kuuza migahawani, restaurant yani, ama kuuza hata masokoni?
Juu huku mie sina ndugu, siwezi sema mingi kama naweza pata kuwasiliana naye kule juu huku mie sina ndugu. Ndiyo.
Toka uje huku ushakuwa na muda gani?
Miezi miwili.
Miezi miwili.
Ndiyo.
Ukaja kuwekwa huku na ukaanza kuzoea maisha.
Ndiyo.
Labda kitu gani ambacho cha mwisho ambacho unaweza kuulizia labda hivi ni kitu gani ambacho kimekupa ugumu zaidi sana kuzoea, yani kile ambacho ushajaribu kukizoea lakini unaona kaina kushinda?
Maana yake kitu chenye kinanipa ugumu maisha ya huko kutokupata franga na chakula ni moja tu.
Kabisa.
Ndiyo.
Okay, nafikiri umeweza kusikiliza story ya watu wetu ambao wamekuja kutukuta humu na changamoto ambazo wanazipata, sio kaji sana anavyokuambia kwamba kupata pesa, pia kupata biashara ambazo unaweza kuchuuza labda kwa biashara vya lishe, vitu kama hivyo ni vigumu sana huku kwetu, au sio bana? Kaji unaweza kuona bana, mama Happiness ambaye ana watoto 8 amesema kwamba kidogo angepata hata mtu ambaye atamsaidia mtaji anaweza akasogeza maisha mbele. Labda unaweza kuongea na mashabiki wa Drama TV na kuweza kuwaomba chochote kile ambacho labda wanaweza kupata na kuwapa pia anwani ya kwako.
Sawa, naweza shukuru sana.
Basi ningekupa hata dakika moja ongee nao sasa.
Hivi najua walishasikia tu mahitaji yangu na malalamiko yangu, wanaweza nisaidia tu, naweza shukuru sana.
Kabisa.
Ndiyo.
Okay bana, hii hapa ni Drama TV. Kama na kwanza kutembelea channel yetu, fanya kusubscribe, fanya kucomment, fanya kushare, fanya pia kubonyeza alama ya notification ili kuweza kupata all favorite update kwa channel yetu ya Drama TV Online. Mimi ni Tage Kevo, behind the camera ni Bwana Mwana ambaye anamuita ni Gamani, au sio bana? Na tukutane for the next time, for the next content. Ciao.